Siku moja mara baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere kuwasilisha kwa umma ripoti kuu ya ukaguzi wa taarifa za fedha za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni mwaka 2020, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mwalimu amesema ripoti hiyo pia imebainisha kuongezeka kwa hati zenye mashaka katika halmashauri mbalimbali kutoka hati 9 hadi 53 na kuagiza kuchukuliwa hatua za nidhamu kwa waweka hazina ambao halmashauri zao zimepata hati mbaya. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msiro anaripoti.
Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa maelekezo hayo jijini Dodoma kuhusu matokeo ya ukaguzi huo, ambapo anaanza kwa kubainisha baadhi ya hoja zilizoibuliwa na CAG inayozitia doa mamlaka za serikali za mitaa.
Kwa uchambuzi wa wataalamu baini kuwa uwezo wa kielimu kwa waweka hazina haikuwa sababu kwa halmashauri zetu 61 kupata hati mbaya au hati zenye shaka, kwa kuwa halmashauri hizo zinawaweka hazina wenye sifa stahiki za kielimu, ambapo mwenye elimu ya chini ana stashahada ya juu ya uhasibu. Aidha, waweka hazina wa halmashauri 22 kati ya 61 wana cheti cha taaluma ya uhasibu ya umma CPA.
Aidha, Mheshimiwa Ummy amebainisha kuwa taarifa hiyo imebainisha mapato yaliyokusanywa katika halmashauri ambayo hayakupelekwa benki zaidi ya shilingi bilioni 18.
Kwa halmashauri zimekusanya mapato, lakini mengine hayakupelekwa benki yenye thamani ya shilingi bilioni 18. Na halmashauri vinara wa tatizo hili ni halmashauri ya wilaya ya Shinyanga yenye shilingi bilioni 2.63 na Misenyi yenye shilingi bilioni 1.26. Mapato yote ambayo yamekusanywa yapo mikononi mwa mawakala yawasilishwe benki mara moja. Mara moja maana yake ni kuanzia leo mpaka Jumanne fedha hizi ziwe zimeshawasilishwa benki.
Kufuatia dosari hizo, Waziri Ummy akatoa maelekezo kwa mamlaka za serikali za mitaa kote nchini.
Unajua kuna hoja nyingine zingeweza kuhakikiwa katika ngazi ya mkoa kabla hazijawasilishwa kwa CAG. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba ni lazima sekretarieti za mikoa zitimize wajibu wao. Na ofisi ya Rais TAMISEMI tunataka tupate taarifa ya utekelezaji na mpango kazi kabla ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kwa hiyo ninawapa hizi wiki tatu za mwezi wa 4 pamoja na mwezi wa 5 kuhakikisha wakuu wa mikoa wanashiriki mikutano maalum ya mabaraza ya madiwani kujadili taarifa hizi za CAG. Lakini pia watuletee taarifa ya utekelezaji na mpango kazi. Pili, ofisi za wakuu wa mikoa na mamlaka za nidhamu zihakikishe kuwa hatua stahiki zinachukuliwa dhidi ya waweka hazina waliohusika na uandaaji wa taarifa za hesabu za mwisho katika halmashauri 8 zilizopata hati mbaya na halmashauri 53 zilizopata hati zenye shaka.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.